Hii inapigia kelele, mimi nafungulia ziki kama ipo disco. Yombo! We Yombo! Zima ziki na uje hapa.
Yaani hichi kibabu sijui kinanitafuta nini. Kwa hiyo hii TV kaeta ume ukamatia panya ama waletea mende.
Yombo, naita wewe, njoo laka.
Nakuja. Ngoja kwanza nikamvuruge, naona kila saa sipumziki. Nyonyo nyonyo, ngoja niende. Bosi, unasemaje? Nilikuwa sikusikii.
Utasikiaje wakati ziki weka sauti kubwa kama iko na harusi hapa? Naolewa mama yako. Wataka vunja nyumba yangu?
Sasa bosi, ile TV huangaliage, ulinunua kazi gani? Ya kupiga nao picha au? Asubuhi asubuhi tu kelele.
Unatoa wapi nguvu ya kuwasha TV hujapika? Mimi na njaa, kahawa iko wapi?
Mimi nishashiba kipolo cha jana. Wewe unatolea wapi nguvu ya kuongea na ujala? Tena usinipazie sauti usije karibia siku. Ongea polepole.
Nisikilize we nguruwe mwitu. Nenda jikoni kwa mke wangu, muulize nipike nini, uniletee mimi nasikia njaa.
Sawa bosi wa nguruwe mwitu, maana bosi wa nguruwe mwitu ni nguruwe mwitu. Haya sawa, ngoja niende.
Nenda bana, fanya haraka.
Mama, bosi anauliza eti anakula nini?
We nauliza hivyo kama nani? Mbona we tuzima lakini una akili? Kwa hiyo taka mimi lembo ndo nipike? Acha jinga wewe.
Eti mrembo, hebu nyamaza, aliyekuumba asije akusikia. Kwa hiyo sura kama umekanyagwa na tembo, una urembo gani?
Unatukana mimi Yombo? Wewe ndo unatukana mimi? Au kwa kuwa mimi nimekataa wewe? Mimi mtu nyeusi napeleka wapi? Natembea nao napeleka wapi? Na kichwa yako baya hiyo.
Mimi nilikutongoza wewe? Labda kama nilikuwa sina akili nzuri. Wewe pipa la mafuta nikupeleke wapi? Na hiyo shepu ya chupa ya soda naipeleka wapi? Hebu nipe majibu nimpelekee mmeo, usinichanganye na wewe.
Kamwambia aje apike mwenyewe.
Yaani leo nitahakikisha mmepigana. Bosi, mkeo kasema ukapike mwenyewe na amesema mengi, amesema amekuchoka na hata hajui kwa nini kaolewa na wewe. Akasema eti wewe kitandani mzito kama vile umetuisha matofali mgongoni. Yaani kasema mengi mpaka mengine naogopa kuyasema, naona aibu.
Wewe Yombo nasema nini?
Sasa bosi, kwa nini nikudanganye? Yaani imeniuma sana. Tena leo niuma zaidi. Amesema eti una pua kubwa kama chafya imegaili. Yaani ile pua ilivyotanuka tanuka hivyo ndo amekwambia hivyo.
Yombo, nakuamini wewe, fanya kazi yangu. Naenda kuua mimi leo, sitaki shahidi. Yombo, subiri hapa, mimi niende nikaue huyo mwanamke huko.
Haya, mauaji mema.
We Sanjar, waenda mwambia nini Yombo eh? Tena mwambia mambo ya chumbani, yena muhusu nini? Mimi mwambia nini Yombo eh? We naye changa fanya kazi yako, kuja hapa tukana mimi, we naye kuja hapa changanya mimi, niacheni bana. Unapazia nani sauti eh? Mimi ndo mwanaume humu ndani ya nyumba. Tena sitibue mimi eh? Mimi na mali nyingi humu ndani, mimi nikiondoka wewe unabaki na ndevu zako. Kwa hiyo naleta dharau kwa kuwa we vitu vyako vingi humu ndani naletea mimi dharau. Sasa nisikilize vizuri eh? Usipike mimi nife na njaa, nikuongelesha mimi ita mimi mbwa, nipo sebuleni nimekaa.
Yaani bosi, sijasikia hata mliokuwa mnayaongea. Ila bosi, nina swali. Eti kwa nyie Wahindi eti wanawake ndo wanaoa wanaume?
We taka nini? Taka na wewe olewe. Yaani ile nyanya kule jikoni changanya mimi, we naye kuja hapa changanya mimi.
Kwa hiyo hapo tunafanyaje?
Sasa sikilize mimi na kutuma kanunue sumu, hakikisha mewekea hiyo ng'ombe ife.
Kwa hilo bosi limepita, hakika nitamkausha paka kope.